Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Okay, inakuwaje? Mambo vipi? Najua uko fresh na unaendelea na mbishi mbishi zako na maisha yanasogea kama kawaida, au sio? Hasa mimi bado niko nayo kuleta zile habari zote ambazo zime make headline kwenye social networks kama Instagram, Facebook na sehemu nyingine zote za social networks. Sawa. Leo namvutia waya Aslay ambaye sasa hivi anafanya vizuri zaidi huku akiachia kazi zake mpya kila siku. Amewataka mashabiki zake kutopambanisha na Alikiba au msanii yeyote, kwani hajaweza kufikia nafasi aliyoko Alikiba. So Aslay amesema hayo kwenye kipindi cha E-News na kusema kwamba ingawa anaendelea kufanya vizuri lakini hawezi kupambanishwa na msanii huyo, kwani hawako level moja. Sio kitu kizuri upande wangu, kwa sababu Alikiba kazi yake inaonekana na anafanya vizuri. Kwa hiyo ukisema kumpambanisha na mimi na Alikiba itakuwa sio picha nzuri, na sio Alikiba tu, msanii yote msinipambanishe naye ambaye tayari yupo level nyingine. Amesema hivyo Aslay. Kama unavyojua, Aslay ambaye anaendelea kutrending namba moja siku 4 mfululizo, amesema kwenye sanaa kila mtu ana uwezo wake, na iwapo atajiona ni top kwenye game atakuwa anakosea kwa sasa, ila anatamani siku moja kuwa namba moja na kuwa msanii mkubwa zaidi na kufikia mbali zaidi zaidi. Hayo ndio malengo yake ambayo anasema Aslay. Ni kitu kizuri sana. Tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kuvuka mipaka na issue nyingi kama hizo. Kama umefurahishwa au umependa alivyosema Aslay, unaweza vile vile comment hapo chini tukaenda sawa. Asanteni sana.